Karibu mtazamaji katika makala hii maalumu, makala ambayo utajionea juhudi zinazofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu nchini. Katika kuhakikisha mfuko unatoa huduma zinazowafikia wananchi wengi kwa muda mfupi, mfuko umezindua utaratibu wa utoaji huduma kwa kutumia madaktari bingwa ambao hufanya ziara katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kutoa huduma bora za kitabibu. Katika kuthibitisha hilo, utakwenda kuona jinsi mfuko ulivyozindua huduma za madaktari bingwa mkoani Ruvuma, tukio ambalo liliongozwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye alianzia safari yake katika halmashauri mpya ya Madaba iliyoko Songea vijijini na kupata fursa ya kuzungumza na madaktari.
Madaba oye! Akina mama safi! Waziri wetu wa afya oye!
Katika kuhakikisha lengo la Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nchini linatimia kwa ufanisi mkubwa, Mheshimiwa Waziri akiambatana na viongozi mbalimbali wa mkoa wakiongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Saidi Mwambungu pamoja na wale wa mfuko walizindua mpango wa madaktari bingwa wa kutoa huduma mkoani Ruvuma, ambapo Mheshimiwa Mwalimu alitoa rai kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuhakikisha mpango huu unawafikia na kuwanufaisha wananchi wote, haswa wale wanaoishi katika maeneo yaliyo pembezoni mwa nchi.
Kwa namna ya kipekee ni washukuru sana madaktari wetu hawa watano, Dr. Swakwari, Tibaijuka, Samki, Kasim, Raymond Leia kwa kujitolea kuja katika shughuli hii. Wamekubali kuacha ofisi zao huko walikotoka na kuja kuungana na madaktari wa mkoa wa Ruvuma ili kuwahudumia wananchi wenye shida zinazohitaji matibabu ya kibingwa. Huo ni moyo wa kipekee kabisa na ni mfano wa kuigwa na wataalamu wengine katika fani hii ya udaktari. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Na bahati nzuri nimeshatoa maelekezo pia kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, watu wa Moi, tutumie sana kwa sababu kama nilivyosema uhaba wa madaktari ni tatizo kubwa. Badala ya muda mwingi kukaa Dar es Salaam, nimewaelekeza wawe wanaandaa kambi za mara kwa mara za kutoa matibabu. Kwa maybe unachotakiwa kufanya labda ni kufacilitate, lakini ni jambo ambalo wamelikubali watu wa Moi, watu wa taasisi ya magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete na Muhimbili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hii.
Kwa niaba ya madaktari wenzangu, napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwako Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya na wageni wote uliokaa nao uongozi wa mkoa wa Ruvuma, na kubwa kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kutoa nafasi ya kupeleka huduma ya madaktari bingwa wa fani ambazo hazipatikani katika mikoa ya pembezoni ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi.
Huyu wa mfumo wa nini huyu? Dawa za usingizi, yani nusu kaputi. Usingizi. Wagonjwa mahututi sehemu za ICU.
Napenda kuwapa wananchi uhakika kwamba sisi tumekuja, tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mgonjwa wa mwisho, hata kama ni saa 4 usiku.
Awali katika uzinduzi huu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto alitembelea katika kituo cha afya cha Mji Mwema na kupata fursa ya kuzungumza na wananchi. Katika kuhakikisha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unashirikiana na wananchi, Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kutembelea zahanati ya Mpingi iliyopo kata ya Matimila, jimbo la Peramiho, Songea vijijini, na kuona jitihada kubwa za wananchi chini ya halmashauri katika ujenzi. Mheshimiwa Waziri na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya waliahidi mabati 400 na misumari ya kumalizia jengo hilo. Mtazamaji, Katika kuhakikisha serikali inakwenda na kauli mbiu ya hapa kazi tu, Mheshimiwa Waziri mbali na kutembelea hospitali ya Mtakatifu Joseph ya Peramiho na kupata fursa ya kuzungumza na madaktari, wauguzi na watumishi, alihitimisha ziara yake kwa kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma na kuzitaka hospitali zote za mikoa nchini kuwasiliana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili kwa pamoja waweze kutatua changamoto za uhaba wa dawa, vifaa tiba na miundombinu ya huduma.
Kwanza, bima ya afya wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi nzuri katika kuchangia upatikanaji wa vifaa na vifaa tiba katika vituo vyetu vya umma vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo nitoe maagizo, kwa sababu hii wala sio rai, vituo vya afya, viongozi, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa mikoa kuona fursa iliyopo ya kutumia mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kuweza kutatua changamoto ndogo ndogo za vifaa. Wasisubiri serikali kuu ndio iweze kutatua hizo changamoto, kwa sababu kwanza vipaumbele vya serikali ni vingi sana. Unaweza ndio hatuwezi kupata bajeti tunayoitaka ya 15% katika pato bajeti ya taifa kwa mujibu wa Abuja Protocol ambayo tumekubaliana nayo. Kwa hiyo lazima tutafute njia nyingine ambazo zitatusaidia kutatua changamoto hizi hasa za vifaa tiba. Kwa hiyo tutumie sana mfuko wa taifa wa bima ya afya, na wenyewe wanatoa mkopo ambao kwa kweli riba yake ni ndogo, riba yake ni nafuu. Kwa hiyo hizi changamoto ndogo ndogo wataweza kuzitatua mapema na kwa haraka sana. Kwa hiyo ni agizo langu kuhakikisha wanatumia fursa hii badala ya kusubiri serikali kuu. Wakae na mfuko wa bima ya afya waone ni jinsi gani wanaweza. Kwa mfano hapa nimeongea na mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hii, hizi mashine mkikaa na bima ya afya ni jambo ambalo mnaweza ndani ya miezi 3, miezi 6 wakaweza kulitatua.
Katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, baadhi ya wananchi mbali ya kupongeza jitihada zinazofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, wameitaka serikali kuongezea uwezo zaidi mfuko huu ili uweze kutoa huduma bora kwa wananchi wote.
Nilianza na tatizo la mafua tangu mwaka 2012. Nimehangaika hospitali nyingi, Ikonda, Kibena pale Njombe, nimekuja Peramiho, nimeenda paka KCMC, paka hospitali Haydom. Nimeenda kupata tiba kuna Haydom, akanipiga na CT scan kuona kuna tatizo gani, lakini kaonekana hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo sasa nimeendelea kuhangaika hivyo hivyo, napata dawa mbalimbali, lakini kukawa hakuna unafuu. Sasa nipoona hali kama inazidi kuwa mbaya, wiki iliyopita ilibidi nije Peramiho tena. Nikaona na daktari, lakini bahati mbaya daktari yule bingwa au mhusika wa pale kwa yupo likizo. Nikaambiwa baada ya siku 10 niwasiliane naye. Nilipoenda siku ya pili ndio nikaambiwa kwamba kuna madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam wanakuja hospitali ya mkoa Ruvuma. Ndipo nikapita hapa kujisajili, nikarudi Njombe. Jumapili nimekuja hapa kwa ajili ya kupata huduma hii. Ninashukuru kwamba jana tumekuwepo, tulikuwa wengi sana, hatukufanikiwa, lakini leo nimefanikiwa, nimepata huduma ya madaktari. Wamenipa moyo. Nilikuwa na hofu kwamba hili tatizo langu inawezekana likanipelekea kufa, lakini sasa kwa jinsi walivyonieleza madaktari hapa, nina imani kabisa naweza nikawa napata nafuu, maana wanasema huu ugonjwa wa allergy hautibiki, ila ni kupata nafuu.
Mi tatizo langu la mwanangu sikio na huwa anakuwa na joto kali sana. Sasa nilivyoona muda mrefu nimetibu, naona maendeleo yenyewe siyaoni. Hospitali za zahanati za ndogo ndogo Boma Mbili nimewahi kumpeleka mara mbili, wamewahi kuniandikia Septrin ya maji, nikawa nimemnywesha mpaka imepita siku 7 sijaona mafanikio yoyote. Nikarudi tena ile tarehe 3, wakawa wamwandikia Insulomycin ya maji pamoja na Panadol. Nikawa nimemnywesha, sasa naona bado wanaendelea kusumbua. Kwa hiyo ndo niliposikia vile matangazo nikawa nimefika hapa asubuhi. Nilipotokea nikawa nimeenda kwa daktari, akaniambia hili tatizo lako la sikio inabidi uende kwa daktari bingwa kule juu chumba namba 36. Kwa hiyo nilipofika pale, baadaye nilipofika pale nikawa nimesimama pale mlangoni, akafika dokta akasema watoto chini ya miaka 5 wanaruhusiwa kwanza kupita na wengine foleni mtakuwa mnaendelea kama kawaida matibabu. Nikawa nimeingia, akawa amemwangalia mwanangu, akaniambia huyu mtoto ana tatizo la fungus kwenye sikio. Kwa hiyo akawa alipomwangalia akawa ameniandikia dawa, kwa ameniambia dawa nikainunue.
Kwa hapa saizi haipo. Ninunue hii dawa nimpelekee pale, nifanye juu chini ninunue nimpelekee ili anipe maelezo zaidi kupitia hiyo dawa. Nimefarijika, hata mimi nimeona vizuri yani walivyoita madokta ili na watu wengine watasaidiwa matatizo madogo madogo haya.
Kwa kweli kwa ujio wa madaktari bingwa tulioletewa katika mkoa wetu kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya na Bima ya Afya, tumefarijika sana sisi watumishi wa hospitali hii, kwani ujio wao wa madaktari bingwa hawa watano, daktari bingwa wa moyo, wa masikio, pua na koo, wa watoto, wa usingizi na mfumo wa mkojo, wametuletea tija ya kazi katika eneo letu hili na hasa kwa wagonjwa wetu. Kama mlivyoona toka jana tumeanza shughuli hizi, mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Wananchi wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wametokea Tunduru, wengine Mbinga, wengine Nyasa, wengine Namtumbo, na wengi wao wanatokea hapa manispaa ya Songea. Kwa kweli kuja kwa hawa wameleta tija kubwa sana, wameongeza ufanisi mzuri wa kazi. Lakini sio hivyo tu, na sisi wenyeji tunajifunza vitu na mbinu na utaalamu mbalimbali ambao wao wanaendelea kuufanya. Kwa hiyo sisi watumishi kwa kweli kuna kitu ambacho tumeongeza. Lakini licha ya hivyo tumeona hata magonjwa mbalimbali. Nilikuwa sina uhakika kama hapa kwetu kuna magonjwa haya yote, lakini kwenye kila kliniki, kliniki ya moyo imefurika na wagonjwa wengi, kliniki ya pua, koo na masikio nayo wagonjwa wengi, hata huo mfumo wa mkojo ni wagonjwa wengi. Na tumeona siku ya leo madaktari hao bingwa wameendelea kufanya upasuaji upande wa mikojo, upande wa pua, koo na masikio wamefanya upasuaji. Kwa hiyo bado tunaona kwamba kuna tija kubwa sana.
Programu hii ya madaktari bingwa tulianza nayo mwaka 2013 na mpaka sasa tumeshafanya mikoa 13. Huu ni mkoa wa 14 sasa, mkoa wa Ruvuma. Programu hii tunapeleka madaktari bingwa katika mikoa ya pembezoni na mikoa ambayo ina upungufu wa huduma hii ya madaktari bingwa. Katika programu hii tukiifanya, mikoa husika inaainisha ni aina gani ya madaktari bingwa inawahitaji, kwa maana ya kwamba ni madaktari bingwa wapi watakuja kutatua matatizo ambayo mkoa unayo. Na kwa mkoa huu wa Ruvuma waliainisha kwamba wanahitaji daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya koo, pua na masikio na upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ndani, na pia tumeleta daktari bingwa wa magonjwa wa dawa za usingizi na wagonjwa mahututi ambaye atasaidiana na timu ya madaktari bingwa ambao watakuwa wanafanya upasuaji. Kwa hiyo mkoa husika ndio unaainisha ni madaktari bingwa wa aina gani ambao wanawahitaji. Katika mikoa hii mingine ambayo tuliweza kushiriki, mfuko umeweza kuhudumia jumla ya wateja 10,473 na upasuaji wa wagonjwa 421 ulifanyika. Lakini kwa mkoa wa Ruvuma peke yake siku ya jana mpaka leo hii ni zaidi ya wagonjwa 200 wamekwisha ona, na kati ya hao zaidi ya wagonjwa 20 wamehitaji upasuaji na upasuaji sasa unaendelea.
Mtazamaji, endapo una maswali, maoni au ushauri, tafadhali tembelea vituo vyetu vya kanda au tupigie kupitia kitengo cha huduma kwa wateja, simu ya bila malipo 0800 11 00 63 au info@nhif.or.tz au kupitia facebook.com/NHIFTZ au tuandikie kupitia anwani zetu zifuatazo: Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Sanduku la Barua 11360, Dar es Salaam.